Naifungua dunia bana, nakutana na huyu mwamba. Huyu mshikaji bana anakwenda kwa jina la Po. Ni mgeni haya maeneo. Amepanga so muda mrefu, yani amepangisha ili eneo so muda mrefu, na kuna mchumba alikuwa akitoka zake hapa, na mwamba katika pitapita zake si akamuona, kamzoom, ni mlembo kweli udada. Mshikaji kamsalimia, lakini bidada alikuwa haitiki, yupo bize sana na bike. Basi mshikaji ikabidi aweze kujichenga, na bidada akaendelea kuweza kuitengeneza ile baskeli yake. Na huyu bidada bana anaishi na mamake mzazi. Huyu ni mamake, lakini madhake amekuwa ni mkali dhidi ya binti yake, kwani binti yake amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa kama mwanaume, anapenda kuwa tomboy, muda wote mavazi yake kama mwanaume, pigo zake kama meni. Madha amekuwa hapendi hili jambo. Tafadhali mwanangu, inabidi ubadilike, inabidi uwe binti bora, binti mzuri kama mabinti wengine, upate bwana uolewe. Mwanangu, utakuwa hivyo mpaka lini? Tafadhali mama, naomba niache kama nilivyo, haya ni maisha yangu, naomba niache kama nilivyo mamangu. Binti alikuwa hitaji kabisa kuweza kuingiliwa kwenye misingi yake. Madha akasema okay, hakuna shida, lakini nakupenda sana mwanangu, fikiria nilichokwambia, inabidi ubadilike, inabidi upate mchumba kuoe, sawa? Okay, hakuna shida, chikopa shega yeye ntechu yakatae katoksi. Mimi ni mtu mzima, najua nini ambacho nakifanya. Alafu binti akawa anajichenga, hataki kupangiwa bana, hataki vya kuambiwa ambiwa. Huyu binti vipi, ana mashetani au ana mapepo au ana majini ndani yake au ana makamba, ana manini huyu mtoto? Lakini atakaa sawa. Madha hapendi kumwona binti yake akiwa kwenye hali kama hiyo. Ni wakati mwingine tunamwona binti alikuwa akitoka zake kuelekea kwenye misele yake. Ni binti ambaye anapenda sana kutumia bike, mdogo mdogo akawa anajichenga, lakini utoka uamini kwamba alikosokoswa. Ayo, wa. Alikosokoswa na gari, alafu kuna mshikaji akashuka, ni yule mwamba Po. Jamani samani dadangu, mpumbavu unataka kuni amna bana, jamani samani, unataka kunikili, unataka kunitoa roho. Na mshikaji akimwangalia ndio yule binti ambaye alikuwa akitengeneza baskeli siku ya jana. Basi mshikaji kama amemletea samani, naomba nisamee, unajua sikujua kabisa kwamba kuna mtu hapa, afu umetokea tu ghafla. Bila akamwambia kuna shida, chikopa, no problem. Unaonekana na wewe ni mwenyeji wa maeneo haya, na mimi ndo nimehamia, mimi ni mpya hapa, nilitamani tufahamiane kidogo, hata tu marafiki, unajua tena chumvi inaweza ikaisha nikaja kuomba. Alafu mimi naitwa Po, mimi naitwa Jennifer, unaweza ukaniita J, naitwa J kifupi tu, unaweza ukaniita J. Oh, jina zuri sana, nimelipenda. Okay, hakuna shida, karibu kwenye mtaa wetu. Nashukuru, nimefurahi kweli kukuonana na wewe, wewe ni jirani mzuri kweli. Mshikaji akawa anajichekesha chekesha mbele ya huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer, lakini anajiita J kifupi, anapenda kweli majina ya kiume. Mshikaji akawa anamwambia nimefurahi sana kukufahamu. Okay, hakuna shida, pisha njia hapo. Basi mdogo mdogo bidada akawa anajichenga, apendi shobo hata kidogo. Ni binti ambaye anapenda pigo za kiume vibaya mno, na apendi shobo na wanaume. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa ametimba zake kwenye mini market, na bidada alikuwa akitoka zake. Mwamba kamuona, oh jamani, Jenifa mwenyewe, mambo vipi? Fresh, niko na dadangu hapa afu tunawalaka kweli, nimefurahi kweli kukufahamu. Asante, hata mimi nimefurahi kukufahamu. Afu nilisahau namba yako. Ah, namba sina nayo mimi. 07 utoka uamini. Ni kwamba dadake na bidada akawa anamtajia mshikaji namba ya simu ya mdogo wake ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer. Si anamjua mdogo wake, apendi kweli wanaume. Utanishukuru hichi ambacho nimekifanya, siwezi kukushukuru. Unagaje namba yangu? Hem, nipitie hivi, utakuja kunishukuru baadaye. Kamgawia mshikaji namba huyo bidada, japokuwa bidada alikuwa Kigoma, ila akamwambia kwamba atamshukuru hapo baadaye. Ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa anafanya kazi zake hapa, majukumu yake kila siku, lakini ghafla akasikia simu ikiita, kabidi aweze kucheki ni nani ambaye anapiga simu. Utoka uamini, alikuwa ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po. Unaongea na Po hapa, jirani yako hapa, ndio umenipigia? Ndio nimekupigia. Kiukweli sikutegemea kama ungepokea. Amna, napokea tu, kwani kuna shida? Niambie, kuna tatizo? Mshikaji akasema hapana, nimefurahi kweli tu kukupigia. Unajua wewe ni jirani yangu, nilikuwa naomba tuwe marafiki. Unajua hapa sina rafiki yoyote, alafu unaonekana ni rafiki mzuri kweli. Mshikaji alichokifanya ikabidi aanze kumsifia mtoto wa kike. Unajua bana, ukitaka uweze kumuini kiurahisi kidogo mtoto wa kike, make sure kwamba unamsifia nini, kwamba hivyo. Mwamba akawa anamsifia mtoto wa kike kwamba anapenda anavovaa, anapenda muonekano wake. Yaani kiukweli napenda kweli unavovaa, muonekano wako nini, na mind vibaya mno, alafu unatabasamu vizuri kinoma noma. Ah, Bidada ndo anachekelea mbaya mbovu namna ambavyo mshikaji anamsifia, na moja kwa zote bidada akategemea kwamba mshikaji anapenda kweli matomboi na anapenda kuwa na urafiki na matomboi, na mshikaji aliweza kumsisitiza bidada kwamba ni just urafiki tu, hakuna kitu chochote ambacho kitaendelea. So bidada inabidi tu awe huru kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po. Basi walipiga stori nyingi kweli usiku wa leo, walipiga stori kama zote, na pia mshikaji alikuwa akimuomba bidada kama hatojali siku ya kesho aweze kutimba hapa magetoni, waweze kupiga stori nini, amwandalie chochote kitu, na utoka uamini bidada akakubali. Alikubali kabisa, kama unavyojua kwamba huyu ni tomboy na hajawahi kunjunjwa, ajuagi kabisa kwamba mwanaume akikuita geto kinachofuata ni humu tu. Basi bana, utoka uamini palipokucha, mshikaji kabidi aanze kuandaa manjuma tii maskolombwinyo, na muda si mrefu utoka uamini akasikia mlango kama unagongwa, akahisi ni bidada huyo bana. Mshikaji mdogo mdogo akawa anatoka zake na kwenda kuangalia ni nani ambaye anagonga mlango. Basi mshikaji ikabidi aweze kufungua pale, na utoka uamini kweli bana, pisi imetimba. Bidada anavyojua kujiblandi kavana madirisha. Kiukweli umependeza. Ya, kawaida yangu. Karibu kae, karibu kae. Lakini sichukui muda mrefu. Wala usijali, kaa hapo. Habari za kuchukua muda mrefu si mademu ndo anasemaga hivyo, lakini mwisho wa siku unakuta demu anasema atakaa dakika 5, mwisho wa siku anakaa masaa 5. Genius ndo anazijua hizo. Basi bana, mwamba alichokifanya ikabidi aweze kuandaa msosi wa kufa mtu, manju, matii, mawine, nini, vitu kama vyote, maji kama yote. Karibu tu ile mlembo. Basi bidada mdogo mdogo akawa ananyenyuka kwa sababu ya kwenda kupata diko ambalo kapika mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po. Basi akamwambia njoo kae hapa. Basi kabidada kakakaa pale. Bidada hana wasiwasi, yani ametulia, yupo amekula utulivu mmoja makini. Ana wasiwasi kabisa na mshikaji kwa sababu anajua si ni rafiki. Basi walikula, walienjoy kipilao fulani, walikunywa. Ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa mshikaji kwa sababu ni nafasi pekee ambayo alikuwa akihitaji kuweza kuipata, na utoka uamini kwamba kaipata. Walipiga story kama zote, waliongea maneno mengi, na mshikaji aliishia tu kumtazama mtoto wa kike. Unadhani hata alimjunja wala hata alimwambia hata anampenda. Mwamba alishindwa kabisa kuweza kutamka. Mwamba ni domozege. Alishindwa kabisa kumwambia bidada kwamba anampenda. Alishia tu kumpigisha stories hapa na pale. Bidada akamwambia ngoja mimi niende, naona muda umeenda. Nilisema nitakaa dakika 5, nimekaa kweli dakika 5, sijui 10. Basi ngoja mimi nikuache, tutaonana kwa wakati mwingine. Utoka uamini mwamba kalamba kekundu, hajampata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer. Huyu ndo tomboy. Mwamba akuelewa hamuingilie vipi. Bidada haingiliki kabisa. Hata kama haingiliki, lakini ningekuwa ni mimi hapo, Genius sauti ya Simba, kingetokea hapo michichemi. Najua mashabiki zangu mnajua nini ambacho kinge happen hapo kati. Basi mshikaji akawa anatoa zake vyombo pale. Na leo mwamba utoka uamini alikuja kumsimulia kila kitu rafiki yake. Huyu ni rafiki yake anakwenda kwa jina la Ibinabo. Ni marafiki ambao wanapendana mbaya mbovu. Basi wakawa wanapiga story mbili tatu pale. Guy, yani umeleta dem ghetto. Yani hata umeshindwa kumwambia unampenda, umeshindwa hata kunjunya, mimi sijaelewa. Naambia nini ambacho kilitokea? Yani mtoto, yani ilikuwaje kwaje? Alikaa kwa hapa au alikaa kwa pale? Nielekeze vizuri. Na umeshindwa shindwa vipi? Genius akipata taarifa hizi ni lazima atakucheka. Mwamba alikuwa akimcheka rafiki yake kwa sababu ameshindwa kutafuna kitumbua. Nasikia nikwambie kitu kimoja, mimi nitakupa mambinu namna kuweza kumpata yule dem. Tulia, tulia. Nitakupa mambinu. Na mbinu ya kwanza ndo hii hapa. Unadhani mbinu gani? Mbinu ndo ilikuwa ni hii hapa. Bidada anatoka mdogo mdogo, alikuwa akijichenga zake, utoka uamini. Ghafla kuna mwamba katimba alikuwa amemletea maua. Aya nihusu mimi, sichuagi maua, mpelekee yule kule. Basi mshikaji akawa amemletea, nimekuletea maua hapa na jina la mlengwa ni Jennifer. Bidada kashtuka.
Jennifer, mimi naletewa maua?
Ndio, nani analetea maua mimi? Mimi naletewaje maua na mwanaume? Ndio hivyo umeletewa maua hapa. Unaweza kusaini hapa. Bidada akabaki anashangaa, mimi na maua wapi na wapi? Unajua bidada ni tomboy. Basi kabidi tu aweze kusaini kwa sababu aweze kugoma kuchukua kwa nini biashara kwa huyu mshikaji. Ila bidada haamini. Kuangalia jina aliyemtumia ni mshikaji ambaye anakutoka jina la Po. Ongea mdogo nikachukua maua pale kwa hasira vibaya mno.
Mshenzi nini wewe, unaletea mimi maua juu kwamba mimi ni mwanaume mwenzake. Aligonga mlango akiwa na hasira vibaya mno. We guy, vipi? Umeanza dharau, si ndio? Kivipi? Sijaelewa, nimekuletea zawadi hujaipenda. Kama hujaipenda unasema nyoko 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 nyoko, unaniletea mimi maua. Hivi wewe mshikaji unataka nini kutoka kwangu? Unataka nije nikupige magumi, si ndio? Unanileteaje maua? Mimi nilikuhesabia kama rafiki tu. Umeanza kuvuka mipaka, si ndio? Hapana, wewe ni wa kike, kwani shida iko wapi nikikuletea zawadi? Wewe pumbavu nini? Nani wa kike? Mimi sio wa kike babu, usiniletee pigo hizo. Lakini mshikaji kasema hapana, ni just zawadi tu. Zawadi si ndio? Basi baki navyo, mpumbavu mkubwa.
Dada vipi?
Bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno. Basi ni wakati mwingine tunamwona alikuwa na ndugu yake, yani Lil, mwanaume anakupenda tena nsambui kama yule, na pesa anaonekana anayo, alafu unaenda kumjibu majibu kama yale. Kweli utakuwa mtu wa design hiyo mpaka lini? Inabidi ukamwombe msamaha bana. Usipomwomba msamaha utakuwa umekosea. Alafu ndugu yake akawa anajichenga pale. Ni kweli bana, bidada kazingua. Mtu anakuletea zawadi ya maua eti watu tushindage hata kukupenda bana. Bidada alifikiria kweli hilo jambo, kagundua kweli kamkosea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po. Alijaribu kuweza kumpigia mwamba lakini alikuwa akimkosa, kwani mwamba alikuwa hahitaji kabisa kuweza kuipokea simu ya bidada. Bidada alijisikia vibaya. Basi alichokifanya ikabidi aweze kumtimbia mshikaji maskani kwake, ili mradi aweze kumuomba radhi. Mshikaji kufungua na shangaa bidada ametimba hapa. Nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe. Unajua, mshikaji ikabidi aweze kutoka amsikilize vizuri huyu mtoto wa kike. Kiukweli niligafilika tu, yani naomba unisamehe bana, yaishi yani, yaishe hivyo, si unajua tena gai. Mdada mwenyewe ajui hata kuomba msamaha. Mshikaji akaamua kumsamehe hivyo kwa sababu unajua ni mwanamke ambaye mwamba kampenda, nikavutiwa na udada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer. So mshikaji kama tu kumsamehe hivyo hivyo kishingo pande. Okay, karibu ndani. Kabidada ikabidi kaweza kukaribia ndani, unaingia kwenye geto la mwanaume. Lakini mshikaji wa ng'ati ni nyuki wa mashineni. Basi bana, utoka uamini ni kwamba baada ya kuweza kufika ndani ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma. Walipika pamoja na mshikaji mwamba. Baada ya kuweza kumpikia mtoto wa kike akawa anamlisha, ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwake mwamba. Bidada kuonja tamu. Mimi nilikwambia bwana, mimi ni fundi wa kupika, mimi ni bingwa. Ah, ni kweli unajua kupika, nimeona ladha nzuri. Ndio, nilifundishwa na Genius. Anajua kupika huyo, ndo kanifundisha. Ko enjoy mtoto wa kike. Bidada alikuwa akienjoy diko tu ambalo alikuwa amelipika mshikaji ambaye anakwenda jina la Po. Basi walikula pamoja na kunywa, ilikuwa ni furaha kubwa kweli siku hiyo. Na mwamba alianza kumchezesha mtoto wa kike michezo ya kuchikuchi hotae, tumpathe hae, kabigushi kabigam, shalukani shalukani. Mwamba alikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, alikuwa akijifunza baskeli pamoja na bidada. Ni katika namna tu ya kuweza kutengeneza ukaribu zaidi kati ya wawili, wakawa wanapika pamoja. Bidada kwa sasa hivi sio kupikiwa tu, kwa sasa hivi naye anashiriki kwenye mapishi. Ilikuwa ni furaha kubwa kweli kati ya wawili. Lakini mimi kinachonichanganya ni kitu kimoja, huyu mshikaji kila siku anamvusha huyu dada, lakini ya njunji atafuni kitumbua. Hii inawezekanaje? Niambie mwanaume mwenzangu ambaye unaangalia hii picha. Demu amekuja zaidi ya siku ya 10 hapa kwa mshikaji. Kila siku anakuja, wanapika, wanajipikilisha, wanakula, wanaenjoy, wanatabasamu, wanacheka. Lakini mwamba hamtafuni mdada watu kitumbua, na ni mwanamke ambaye anampenda. Vipi wewe mwanangu ambaye unaangalia hii picha, ungemwacha udem? Niambie mwana. Na dude letu linakwenda kwa jina la mwanaume ambaye anavusha mdada geto alafu hamjunji. Ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali, chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani ya subscribe hapo basi. Basi bana, siku leo bana ilikuwa ni siku ambayo mshikaji ambaye anaitwa Paul pamoja na bidada ambaye anaitwa Jennifer walikuwa wamepanga waweze kutoka, watoke waende sehemu waweze kupata moja moto, moja baridi. Utoka uamini, ndugu yake na bidada alimremba kweli ndugu yake, umependeza vibaya mno, umependeza kinoma noma. Ona sasa nyashi hilo, vitu vya Genius hivyo, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi.
Umependeza, wala usijali. Mimi najiona kabisa kwamba nimeboa, sija umependeza bana. Kweli ndugu yake alikuwa amempamba vibaya mno. Bidada kumbe ni pisi, ni mzuri. Sema tu manguo ya kiume ndio alikuwa anamfanya anaonekana anaboa kidogo. Kama unavyojua ni kwamba matomboi wanakuwa ni mazuri, lakini manguo yao yale hata mimi ananiboaga kinoma noma. Sema akitimbaga kwenye mageto ya wanaume heshima inawekwa. Ndio maana unakuta tomboy amebeba mimba na ana mtoto. Mshikaji alikuwa chini hapa anaongea na mama mkwe, anamsubiri bidada aweze kujiandaa ili mradi waweze kujichenga. Unajua bana, Nigeria unaweza kukutana na mama wa mchumba wako alafu freshi bongo njoo kwa babake, utafukuzwa na mawe mwizi, kichapo, pumbavu na mharibu mtoto. Mwamba kugeuka,
Mbona pisikali hivi? Oh, mlembo.
Mshikaji kabaki anashangaa, chiki bidada alivyokuwa pisi, chiki mtoto. Mi naenda Nigeria jamani, naenda Nigeria jamani, nichangieni jamani mashabiki zangu. Imebaki buku mbili tu. Nimekusanya hela jamani, nimetunza hela. Kweli nimejua kutunza hela. Imebaki buku mbili tu. Niende Nigeria, nichangieni nikamchukua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer. Mwamba kamsifia, umependeza sana. Umependeza mno, mno.
Asante.
Bidada ikabidi aweze kutoka mbio. Hajawahi kuvaa kama mwanamke. Mshikaji kitendo cha kumsifia akahisi kama anamdhihaki. Vipi, kuna shida kwani? Wewe mwache tu mwanangu. Akikaa sawa atatoka mtaenda. Huyu binti ndivyo alivyo. Mshikaji kabaki anashangaa, mbona ametoka amekimbia sasa? Bidada hajawahi kuvaa hivyo. Alipofika chumbani, utoka uamini. Alitupa kila kitu, alitoa kila kitu. Hawezi kuvaa kama hivi, hawezi kuvaa manguo kama haya. Mimi nimekulemba, umependeza, alafu unatoa lil. Bidada utoka uamini, hakuna kitu ambacho anakielewa. Ma makeup nini, matakataka yote alifuta. Shenzi nini? Yaani hiki ambacho unakifanya unakosea. Nimetumia muda wangu alafu mwisho wa siku unakuja unafuta, lakini bidada abongi. Sio kitu ambacho anapenda. Na alivyomaliza kuweza kubadilisha, kavaa manguo yake ya tomboy. Akatoka zake pale. Mshikaji anamzoom tu. Kamgeukia pale, vipi unaonaje? Kwa hiyo umeamua kubadilisha nguo? Bidada kimya, hajibu chochote. Mimi nadhani ngoja tuache kidogo, wala hakuna shida. Mimi niwatakie tu safari njema, mkaenjoy huko mnakokwenda. Bidada yule katangulia. Yaani yuko lesi kinoma noma, yani kama ni mwanaume hivi. Lakini bidada siku ya leo alikuwa tayari amesha kuwa yuko off mode. Utoka uamini. Walipofika sehemu ya kuenjoy, bidada alikuwa hana raha hata kidogo. Na mshikaji ndio usiseme, kwa sababu yani kama vile katoka na mwanaume mwenzake. Akawa anamuuliza, "Sasa kwa nini ulibadilisha nguo? Mbona ulipendeza tu vizuri?" Oya, oya guy, kaa kwa kutulia. Umenileta hapa tule na kunywa, basi tufanye kilichotuleta. Kwa hiyo hutaki nizungumze chochote? Sitaki uzungumze chochote ndio. Kausha bana. Kwani hatuwezi tukafanya kilichotuleta? Tuanze kuongelea vitu vilivyopita. Lakini lazima nizungumze. Utoka uamini ni kwamba pale pale sehemu ya kuenjoy walianza kuzozana kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda jina la Jennifer. Mpaka hao wadada wa pembeni wakawa wanasema, da, hichi kidada kina kelele, kinamfokeaje mwanaume? Wewe ni mpumbavu nini? Unaingiliaje vitu ambavyo havikuhusu? Unaingiliaje vitu ambavyo havikuhusu? Utoka uamini kwamba bidada alimwamkia, wewe ni mpumbavu tu, ndakutembezea mtimbo na wewe niache. Mshenzi mkubwa wewe. Ninapoongea naye ulikuwa unaona na faidi, si ndio? Aya, nenda kaongea naye wewe. Alafu bidada akawa anajichenga, hata hawajala chochote wala hawajaagiza chochote. Jamani, samanini. Basi mdogo mdogo akawa anajichenga. Yaani siku ya leo ilikuwa ni siku mbaya vibaya mno. Ilikuwa ni siku mbovu. Mshikaji kanuna, bidada kanuna. Kila mtu anahisi amekosewa. Mwamba ana hasira vibaya mno. Kwa hiyo umefurahia hiki ambacho unakifanya, si ndio? Umeridhika. Na ni kwa nini umefanya hivyo? Unahitaji kujua ni kwa nini nimefanya, si ndio? Unahitaji kujua ni kwa nini. Hivi kwa nini kila mtu apendi mimi ninachokifanya? Sio mamangu, sio dadangu, mpaka wewe. Nikajua labda wewe ni rafiki yangu, maybe utapenda kitu ambacho nimekifanya. Kwa nini nipende? Ndio inatakiwa upende. Yaani kitu ambacho nakifanya mimi ni lazima upende. Kumbe wewe huna akili, si ndio? Huna akili. Hapa ndo nimegundua kweli alichokisema yule dada kwamba wewe huna akili ni kweli, kwamba wewe ni chizi. Hapa ndo nimeelewa wewe unakaa uchizi kweli, kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho kiganja. Pumbavu nini?
Mshikaji kama anashangaa,
hata kama ni tomboi, hii ndo unanipiga mikofi? Utanimenya, unijui. Mshikaji akawa amejichenga pale, lakini bidada hutoka uamini, alijikuta hayuko sawa siku nzima. Kampiga mwanaume kofi. Tafadhali naomba uondoke.
Sitaji kukaa karibu na mtu. Hapana mwanangu, huwezi kuwa hivyo. Utakuwa hivyo mpaka lini mwanangu? Inatakiwa uweze kubadilika. Umeshakuwa mwanangu sasa hivi. Inabidi uweze kupata mwanaume, uolewe. Inatakiwa ubadilike mwanangu. Tafadhali mamangu, nakuomba, sihitaji kuzungumza chochote na wewe. Naomba uondoke. Binti yangu, nakuona kabisa huna raha. Wewe ni mwanangu na mimi ni mama yako. Hakuna mzazi anapenda kumuona binti yake akiharibikiwa. Hakuna mzazi ambaye anapenda kumuona binti yake akiwa kwenye hali kama hiyo. Tafadhali mwanangu, jaribu hata kunielewa. Ni wakati wako sasa wa kubadilika. Ni wakati wako sasa wa kuishi kwenye uhalisia wako. Uhalisia upi? Wewe ni mama gani? Haujali kuhusu mimi, hauzingatii chochote. Mbona babangu alikuwa anajali? Babangu alikuwa ananizingatia, anapenda nikivaa ananisifia, anapenda muonekano wangu ananisifia, anapenda ninavyoongea na kila kitu alikuwa anapenda kuhusu mimi. Lakini vipi wewe? Au wewe sio mamangu? Martha akabaki anashangaa. Yaani ndio imefikia tu unaniambia maneno kama hayo. Yaani unaniambia maneno kama hayo kweli mwanangu? Hata kama mimi nafanya kila kitu ni kwa sababu nakupenda, nafanya kila kitu kwa sababu nakujali mwanangu, nafanya kila kitu kwa sababu sitaki upotee. Alafu mwisho wa siku unaniona kama vile unazingua kweli mwanangu. Hata kama babako angelikuwepo sasa hivi, unadhani babako hapendi wewe uolewe? Hapendi wewe utengeneze familia? Babako anatamani uolewe mwanangu. Ule ulikuwaga ni utoto. Alikuwa anakusupport kwa sababu ulikuwa ni binti mdogo. Mbona hata mimi sijui kuzungumza chochote? Sasa hivi umekuwa ndo nimeanza kuzungumza. Mwanangu tafadhali, inabidi ubadilike. Hata babako huko aliko, sio kwamba anafurahia namna ambavyo unaonekana hivyo. Babako anatamani upate mume mzuri, uweze kuolewa. Na umepata mwanaume mzuri anakupenda, alafu mwisho wa siku unaanza kuzingua. Tafadhali mwanangu, usiwe hivyo. Yule kijana anakupenda, yule kijana anakuzingatia, yule kijana anajali kuhusu wewe. Kivipi sasa? Anajali kivipi? Kivipi wakati mtu mwenyewe nimeshamtukana? Kivipi mtu mwenyewe nimeshamjibu vibaya? Kivipi mtu mwenyewe nimempiga mpaka kofi? Kivipi? Kivipi? Kivipi bana? Martha ikabidi amsogelee mwanae eti nimeshampiga mpaka makofi mimi, hawezi kunipenda tena. Hapana mwanangu, inabidi ulielewe hili jambo. Hakuna binadamu asiyekosea na hakuna binadamu asiyesamehe. Utamfuata, utamwomba radhi, atakusamehe na kila kitu kitaishia hapo. Bidada mpaka analia. Unajua bana, bidada anampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po, lakini shida ni kwamba atawezaje kuuvua uhusika wake na kumpenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po? Hicho ndo kitu ambacho kinamchanganya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jennifer. Lakini kwa maneno ya mama yake alijikuta anapata faraja eti. Alijikuta kidogo mizigo kama vile kaitua na kamkumbatia mama yake mzazi. Jamani mapenzi, jamani huba. Huku mshikaji utoka uamini alikuwa hana raha hata kidogo. Mwanamke ambaye anampenda kampiga makofi. Huzuni kwa mwamba jamani. Sijui nikamsaidie. Da, sema tu ndo hivyo, acha aendelee kuchakaa kwa sababu umo umo. Anamwaza tu bidada ni mwanamke ambaye anampenda, lakini atawezaje kuwa naye? Maana ni mwanamke ambaye yeye yuko lesi vibaya mno. Na rafiki yake alitimba, lakini mshikaji hana la siku nzima. Hajisikia hata kupiga story na rafiki yake. Lakini muda si mrefu mlango ukagongwa. Basi mdogo mdogo mshikaji alikuwa ni kinyonge kweli, ikabidi ende kufungua mlango. Na ile kufungua, utoka uamini alikuwa ni bidada. Amekuja amerudi tena, hai, mambo. Mshikaji akikaangalia kikazumu, unaona senge shenzi tu huyu mpumbavu. Wewe niambie nini ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu sihitaji kabisa kuzungumza na tafadhali, nimekuja hapa nilikuwa naomba. Mshikaji akikaangalia yani. Na muda si mrefu rafiki yake na mwamba akawa anatoka zake. Akawa anamwaga mshikaji na bidada kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kuondoka na mdogo mdogo mshikaji akawa anajichenga pale. Basi bidada ilibidi endelee kumuomba mshikaji radhi. Tafadhali, naomba tuweze kuzungumza. Ni muhimu eti. Basi mshikaji ilibidi aweze kumpatia nafasi bidada ya kuweza kuzungumza. Basi bidada akawa anamuelezea kila kitu mshikaji. Ilibidi aweze kumwambia sababu ya yeye kuweza kuwa tomboy, sababu ya yeye kuweza kuwa hivi, sababu ni kwa nini ahitaji mwanaume. Bidada ndo kaanza kutoa stori nzima. Stori iko hivi, chanzo cha huyu bidada kuwa tomboy na kuchukia wanaume ni kitu kimoja tu.
Ni kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa akiyaishi babake pamoja na mama yake. Babake na mama yake walitenganaga kipindi cha nyuma kidogo, lakini kabla ya kutengana walikuwa wakiishi maisha ya mazozano, maisha ya kukosana. Na madhake pamoja na bidada alikuwa ni mtu wa kuchiti vibaya mno. Alikuwa akimchiti babake na bidada. So bidada kwa kupitia hilo aligundua kwamba maisha ya mapenzi ni maisha magumu kweli na ni maisha ya mateso. Kwa akachukiaga hilo, na kuanzia hapo akaamua kuishi kama tomboy. Maana ni muda mrefu kweli alikuwa akishuhudia babake akiteseka. Kwa maana hiyo hilo ndio liliweza kumwathiri kisaikolojia. Kwa ndo hivyo tu, nilikuwa naomba unisamee jamani. Mshikaji akamwambia, oh, ndo hivyo. Kama ni kuhusu babako, pole sana kwa mateso ambayo aliyapitia. Lakini kuhusiana na mimi na wewe, kikweli nilishavuka. Siwezi kurudisha kile ambacho kimeshapotea. Tafadhali, nilikuwa naomba uende. Maskini jamani, kabidada jamani, cheki ni kazuri. Lakini mshikaji kagoma kukasamee. Na basi mdogo mdogo bidada akawa anajichenga, lakini mwamba anatamani kama vile amzuie. Ni mwanamke ambaye anampenda mpaka mshikaji machozi. Ni mwanamke ambaye anampenda. Huku bidada alikuwa ni mtu wa kulia kila siku, ni mtu wa kutoa machozi. Anampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Po. Kajikuta kazama. Tomboy kakutana na huba, kakutana na mapenzi. Huko mtaani kwenu siku na tomboy. Kama anajikuta ni tomboy aliyesimama amenyoka, mleteni kwangu, mleteni, mimi ndo fundi. Utoka uamini bidada, usiku hule hule akusubiri pakuche, alichukua kitangazio, alianza kutangaza, kiukweli mimi
majina yangu naita Je. Soje nikisema Je hata nikataa.
Mimi kwa majina langu naitwa Jennifer.
Jennifer na hii haijakaa sawa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Jennifer Genius, ni mtoto wa Genius jamani.
Nilikuwa naomba jamani, we kaka uweze kunisamehe,
na majirani wote inabidi muweze kusikia, huyu mwanaume nampenda, nampenda kuliko chochote kwenye hii dunia. Niko tayari kufa kwa ajili yake, niko tayari kunyosha, na nimetangaza rasmi, mkisikia nimekufa, huyu mwanaume ndo chanzo cha mimi kufa. Kila mtu akabaki anashangaa, majirani wote kabidi watoke. Bidada katangaza sasa kwamba yeye anampenda mwamba, amezama kwenye penzi lake, na mwamba asipompenda, asipomkubali, basi atajua hapa, na akifa basi kila mtu inabidi aweze kujua kwamba mshikaji ndo chanzo cha kifo chake. Basi mwamba ikabidi aweze kutoka, hakuwa na namna yoyote. Kiukweli mimi nakupenda, siwezi kuishi bila wewe,
moyo wangu maini, bandama, mafiligisi
yote yanakuwaza wewe, viungo vyangu vyote mpaka masikio, pua, mdomo,
makagali, kila kitu
kipo kwa ajili yako na kiliumbwa kwa ajili yako wewe kaka. Kila kitu ni mali yako, tafadhali. Nitaenda kwa nani mimi? Jamani, msamee mwenzako na wewe jirani, msamee mwenzako wewe. Msamee. Majirani wakamsaidia bidada kuweza kuomba radhi bana. Mshikaji yeye ni nani bana? Mwamba utakaa uamini. Yeye ni nani mpaka asisamee? Mungu anasamee 7 mara 70. Yeye ni nani? Utoka uamini. Mwamba alimsamee bidada. Ah, wewe. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma kwa bidada, na kuanzia hapo mahusiano yao ndipo yalipoanzia. Nao ili walikujaga kuoana, na Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni Mungu wa wote, alikuja kuwa bless, walikuja kupata kitoto cha kiume na wakakiita Genius. Ah, wewe wanalipenda jina langu wewe. Mimi ni Genius Sauti ya Ham Nang'ata, Genius Sauti ya Simba.